KTN.
Naam, tusonge mbele. Kiwango cha maji cha Ziwa Baringo kimeongezeka tena na kusomba barabara, miundo muhimu pamoja na makazi. Mamba na viboko hatari sasa wanazurura karibu na makazi ya watu na barabarani, hali ambayo inahatarisha usalama wa wakazi na kuwalazimu kuishi kwa wasiwasi. Ingawa biashara nyingi haswa zinazotegemea utalii zimeathirika, hoteli moja ambayo sehemu yake imezama bado inaendelea kuhudumu, wateja wakilazimika kutumia vyumba vya juu, mamba wakiogelea pembeni. Ken Geshuhi na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa mara nyingine tena maji ya Ziwa Baringo yameongezeka kwa kiwango kikubwa. Asubuhi wanafunzi wadogo wanaoelekea shuleni hulazimika kuvuka sehemu hii ya barabara eneo la Loruk wakisaidiwa na wazazi wao. Wanaobahatika wakisaidiwa na gari hili la polisi ambao hushika doria eneo hili.
Ni watoto kidogo, hawezi kujua hapa ni mbali au hapa ni mbaya.
Hii maneno ya barabara imetuadhibu sana kama wamama, watoto ya shule na hata walimu. Sawa, nangoja mpaka hata saa hizi ni saa 4, saa 5 ya asubuhi hawajafika shule.
Kando na kuzama, kinachohatarisha maisha hapa zaidi ni wanyama. Mamba kama huyu akiwatazama wanaopita hapa.
Piga kwa manyumba yetu huko, natembea usiku kiboko, na hii inaitwa mamba.
Serikali wana collect tax hapa, wakuja waunde barabara rather than kuunda diversion barabara huko.
Huko ni mawe sana na si mzuri, kwa hivyo itabidi tupite kwa hii maji. Hao vijana wanatusaidia.
Kwenye ufuo wa Ziwa Baringo ni shule ya kutwa na bweni ya Loruk. Miezi michache iliyopita, huu ndio ulikuwa uwanja wa shule hii, sasa ukigeuka makazi ya viboko hawa na ambao ifikapo usiku hugeuza sehemu iliyosalia kuwa eneo la malisho yao.
Kila mara hata kwenda jikoni inakuanga shida kwa watoto, mpaka wasindikishe na mwalimu alafu warudi.
Ni hapa iko mamba ile inakula watu sana. Hata ingine alikula alishika mtoto kwa hapa.
Dormitory ile yuko saini ya wasichana, lakini hakuna ya boys. Ile dormitory ya kwanza ilikuwa imelowa na maji. Ya pia serikali, Ministry of Education watoe chakula ili watoto wote wapate kaa katika bweni kuliko kuvuka mto.
Nyumbani mwa Gladys Chebotibin maisha yamegeuka. Kwake sasa si ajabu kumpata mamba akiota jua mlangoni, lakini ni hatari ambayo ameizoea kiasi cha kufanya uvuvi, mwanawe akizunguka majini kwa dau hili la plastiki.
Nikitaka kuamka kwenda nje, natoa na mawe, alafu nikonge nini mamba. Anakujanga hapa mlango hapa. Wakati nimeenda kidogo, nakuja ndio hiyo nalala hapa. Nakonga akaingia maji.
Biashara hazijasazwa na ongezeko la maji ziwani, lakini hoteli hii bado inasalia kuhudumia wateja. Ghorofa za chini zimejaa maji, watalii wakipunga hewa hapa huku mamba wakizunguka pembeni.
Hatuwezi laumu maji, hii ni mambo yake Maulana. So tulikuja kuona tukiwa na daraja lazima tusarende nyumba za chini. Kuna season ambaye kama saizi wakati ya mvua ndege ni nyingi sana na wageni wa ndege wanatembea kwa wingi.
Hali hii imesababishwa na mabadiliko ya hali ya anga, wengine wakisisitiza kujaa kwa udongo unaoletwa na mito hapa pia kumechangia pakubwa.
Ukienda hata ukufuatilia kwa hizo mamito zote, maji zote zinakuja hapa kwa nguvu sana. Inakuja sana sana, na pia inakuja na mchanga kubwa. Kwa hivyo inahitaji labda kuchukuliwa njia nyingine ya kuweza kuzuiliwa hizo maji, ama pamoja na mchanga pia.
Ken Gashuhi, KTN.